Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Msanii D Voice ashaanza kukiamsha. Cheki D Voice akisalimiana na washikaji zake Temeke, Dar es Salaam, Tanzania. Mtazame D Voice akiwa na washikaji zake akisalimiana nao hapa Temeke Mwembe Yanga muda huu. Tazama shangwe la D Voice ikipigiwa hapa na washikaji mbalimbali hapa Mwembe Yanga. Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona D Voice akiwa anasalimiana na washikaji mbalimbali hapa Mwembe Yanga muda huu. Yaani ni jambo zuri la kupendeza, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo anakubalika Temeke bila wasiwasi wa aina yoyote. Anasalimiana nao na kupewa hongera nyingi na washikaji kama unavyoona. Global TV tuko live hapa kutokea Mwembe Yanga kuhakikisha kwamba unayapata matukio yote. Huyu ni D Voice, mwanamuziki ambaye yupo kwenye lebo kubwa ya WCB, akiendelea kuonyesha jinsi ambavyo amekuja nyumbani Temeke, Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kutoa shukurani na wanaye. Endelea kutazama. Endelea kutazama anachotaka kukifanya D Voice. Ameitumia bodaboda kama ndio stage. Endelea kumtazama anachokifanya D Voice. Sasa anatoa burudani kwa watu wake wa Temeke.
Walotangulia hela, Mungu abariki masela wanoyatafuta mahela. Mungu abariki masela walotangulia hela. Mungu abariki masela wanoyata. Kama we kweli msela kweli, nataka nione mikono hivi. Asa nyosha mama, nyosha mkono, wanangu wa Temeke, mkono juu. Sikia, sikia. Mungu abariki masela walotangulia hela. Mungu abariki masela wanoyatafuta mahela.
D Voice anafanya show kwenye na stage yake ni bodaboda kama unavyoona mtazamaji wa Global TV.
Sema, sikia. Oya, tunatafuta pesa kwa shida, wengine wanakaba wanaiba. Oya, natafuta pesa kwa shida, wengine wanakaba wanaiba. Aya, sasa Mungu abariki masela wanotangulia hela. Mungu mbariki Msuba ametangulia hela. Mungu abariki Mashindo walotangulia hela. Oya, kama umewaenzi wanetu, nataka nione mkono hivi.
Tazama D Voice akiwarusha Masela kutoka Temeke, Dar es Salaam, ambao amekuja kumpokea na kuja kukutana nao, kwa maana yeye anatoa mafuta shilingi 10,000 kwa bodaboda 200 pamoja na bajaji 200.
Bado poa. Actually nataka kumwambia Diamond Platnumz akubali akatae, Temeke ndio imenitoa, si ndio? Temeke ndio imenitoa. Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, na nyinyi ndio mmenilea, si ndio?
Anazidi kusema jinsi ambavyo anaikubali Temeke na jinsi ambavyo Temeke imeweza kumsapoti D Voice kwa namna moja au nyingine, kwa sababu anasema chimbuko lake ni Temeke. Temeke ndiyo ambayo imemtoa na watu waendelee kufahamu hivyo, na ndio maana ameanzia Temeke kwa ajili ya kuweza kufanya vitu vingi vikubwa. Na kama unavyofahamu kwamba D Voice ni mwanamuziki ambaye akatokea huku amehasa sehemu mbalimbali na sasa akakutana na masela yake. Ndio maana unakuta utulivu ni mkubwa sana. Kama unavyojua Temeke ni Temeke ama kashikashi fulani, lakini amekuja D Voice, washikaji wote wamepoa, wanamsikiliza kile anachokifanya na mdundo unaendelea kuchapwa kama kawa.
Au sio? Kidogo chetu na wanangu ambao tumepambana nao. Nakubali na mshoboki na kubali wanangu mkoshini wa Temeke na mkono hapa.
Endelea kutazama Global TV na ufahamu kile ambacho kinaendelea.
Wa respect mababa zangu wa mkoshini. Nakubali sana maniga Msodoki. Wanangu wa Diskona nakubali sana mabrother. Wanangu wa Mwembe, wanangu wa Foma. Bwana, mimi nyinyi ndo familia yangu. Nyinyi mimi ndo familia yangu.
Anazidi kushinikiza kwa kusema kwamba yeye ndio familia yake watoto wa Temeke.
Kipindi tunahangaika, tunakopa, tunaenda studio, tunashuti, tunazima na nguo hawakuwepo. Unajua kwa hatuwezi kusherehekea matozo wanangu, sisi tunaishi na familia. Itikadi zinazingatiwa kama itikadi zinazingatiwa vurugu. Zingatia itikadi. Nasema wewe zingatia itikadi, piga hata mawe. Wauni. Wauni, wewe mshika. Nilipata yangu ya kwanza festival, Wasafi nilipa kiasi kingi kidogo. Nikamwambia Simba, yeye sitaki kununua gari, sitaki kununua nyumba, sitaki kununua chochote. Hiyo yangu ya kwanza nataka nikale na wanangu wa Temeke. Hiyo yangu ya kwanza nataka nikale na ndugu zangu, mababa zangu wa Temeke. Kwa sababu wao walishatoa vya kwao kipindi hawana, wakatamani mimi nifike leo hii hapa. Mpaka leo nimefika. Kama nikubali Temeke mkono mmoja hivi. Kama nikubali Temeke mkono mmoja hivi.
Anazidi kushinikiza kwamba kwa wale wanaoikubali Temeke waweze kuonyesha mkono juu, na kweli watu wanatii.
Mmoja hivi ndio mshika. Mshika kidogo kwanza. Nikamwambia Diamond, mimi hao ndo wanangu. Mimi ndo mabrother walionitoa. Siwezi kuwadharau hiki nilichokipata. Siwezi kununua godoro, siwezi kununua iPhone. Acha nije na wanangu ndio maisha yetu tulielewa. Wewe wanangu Temeke kuna maisha magumu, lakini one day tutatoboa. Mimi naelewa maisha huku tushapambana sana wanangu. Tushanyang'anya sana ili mradi tutoboe kimaisha, au sio? Sometimes hatupendi hali ngumu. Lakini nikaona nyinyi mabrother zangu wenye majengo, wenye mabajaji ndio mmenisupport leo nikawa hapa. Mshasupport sana mjomba Kijino, nimevaa sana nguo zako, nimevaa sana nguo zenu. Mimi na sio kwa sababu wanangu nimevaa sana nguo zenu. Mmenisupport sana, mshatokea kushuti kwenye video bure na sikulipa hata 100. Yote ni kwa ajili ya respect Dogo Janja afike. Hatujafika mbali, lakini sasa hivi kuna mbwa hatuambii chochote. Oya, kuna wapumbavu hatuambii chochote waini. Kuna wajinga wajinga hatuambii chochote kwa hapa tulipofikia. Cha muhimu support zinaendelea, napenda huku ni nyumbani, mimi sikutegemea wanangu. Oya, mimi nikajua mmenikataa ujue. Mimi nikajua mmenikataa, labda mmeona Dogo Janja tozi. Hapana. Sasa nikaomba taasisi ilete media, ilete waandishi wa habari wawaone ndugu zangu. Sasa mjomba Kijino nakukubali mwanangu, nakukubali. Oya wanangu wa Temeke, nataka ni oya mjomba Kijino, mjomba Kijino, mjomba Kijino, nakuomba mbele bwana, hapo uje kuongea chochote bwana. Mjomba Kijino njoo. Oya, nataka makofi kwa mjomba Kijino.
Bwana Kijino kaitwa mbele kabisa. Imo Barida.
Naomba nishike.
Fresh. Bwana poa.
Naomba nishike. Bwana, mjomba Kijino vipi? Shika kidogo. Bwana waandishi wa habari, ndugu zangu, mjomba Kijino kwanza alikuwa ni mjomba wangu, lakini pia ndiye alikuwa top dancer wa Singeli Temeke nzima. Kwa hiyo huyu ndo alikuwa anacheza katika nyimbo zetu. Sasa nataka niombe waandishi wa habari wote hii video iende. Naimba mjomba acheze kidogo tumuone. Utacheza mjomba? Ah, yemwe, nataka umpigie mjomba Kijino aoneshe. Mjomba Kijino nionyeshe. Twende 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 mama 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 mama. Kijino manguma, nionyeshe manguma, kijino manguma, nionyeshe manguma, kijino manguma, mwanangu manguma, kijino manguma, mwanangu manguma, wanangu woyo woyo woyo. Nasema woyo woyo woyo. Mjomba Kijino unauma unacheza mwendo wa singeli. Unauma unacheza mwendo wa singeli.
Kuna mabrother zangu wengi sijawaona, ila nimemuona wa karibu. Mjomba Kijino, naomba uongee chochote.
Vipi hapo wauni? Sana. Yaani ipo hivi. Kijino kama Kijino ni mtu asiokuwa na brand yoyote, lakini ni mtu ambaye anafuatilia sana muziki wa D-Voice. Tangu na anaanza kazi tu, yaani Uswazi anaanza kazi, mtoto anaambiwa una kichwa cha muziki. Angalia hiyo dogo kwako WCB kwa majini, kwa watu wanaojua yote 9 10. Mdogo wangu sina cha kukwambia wewe jini.
Oya mjomba wangu hapo. Oya kama unakubali mimi jini nataka nione mkono huyu. Kama ninyosha mkono. Bwana sasa sisi hatujaja kuongea sana. Hawa waandishi wa habari wana mtindo wa kusema eti wameleta pale showcase sijui nini, show sijui nini. Sasa nataka wanangu tuanze kupata leso. Hii time ya kupata leso. Sasa lakini samahani hiyo. Nimetoka kuambia samahani, wauni. Samahani. Silence wanangu, silence, silence, silence. Nimetoka kuambia waandishi habari, Temeke imebadilika. Mngetukuta kwenye zama zetu mngeshakuwa chupa. Sasa hivi tumekuwa
Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.